Habari ya asubuhi.
Nzuri.
Mimi naitwa Captain Emmanuel Mwashumbe, mwenzangu anaitwa Mkamburi Chigogo.
Hello.
Tunakupigia simu kutoka Radio 47, hapa ndipo. Wewe unaitwa nani?
Radio 47.
Yeah, Radio 47 baba.
Hey.
Eh.
Hapa ndipo.
Wewe unaitwa nani?
Naitwa Johnny.
Jones, uko upande gani wa Kenya baba?
Jones.
Niko Kisii.
Hiyo ni 99.9. Kisii inashika vizuri.
Iko sawa, iko clear 99.9.
Munasema hapa ndipo.
Hapo ndipo.
Imagine Jones, eh? SMS yako umeituma na tumeipokea.
Ujumbe wangu.
Hey.
Umesema kwamba uko na Ghostika, kuna mtu anakuletea ngengengengenge kibao na haufurahii.
Ghostika.
Story ni gani Jones? Hebu tupatie hii story na katamu sana.
Huyu msichana amekuwa ameniblock everywhere.
Eh. Ni msichana gani huyu amekublock? Mumekuwa mkidate? Ni mpenzi wako? Ni nani kwako huyu msichana?
Tumekaa na yeye kwa almost one year.
One full year. Kwa hivyo ni mpenzi wako. Alafu umemfanyia nini? Kwa sababu sioni kama mtu tu anaweza kuamka siku moja na akublock bure.
Ni venye tu kalianza kunyamaza, kanyamaza, kanyamaza, akaenda. Ile kucha.
Kwanza Jones, utaanza na kufanya heshima zako, utaanza na kuwa na adabu. Mambo ya kuita binadamu mwenzako kaa atikalianza kunyamaza, kwanza apologize kwake. Start by apologizing. Anaitwa nani?
Naitwa Selina.
Apologize kwanza kwa Selina, mwambie Selina pole kwa kukuita kaa.
Selina.
Sasa siwezi mfikia kwa sababu ameniblock everywhere na ako Nairobi na mimi niko Kisii.
Kwani akanika peremende unazungumzia manika nini, unazungumzia chungu chungu?
Ako na uchungu. Jones anasikia vibaya.
Hebu niambie aje?
Ama ni kadogo kadogo.
Maybe ni kadogo. Jones, kwani bro ilianza aje paka mtu anakublock paka kuongeleshi?
Oh.
Mlikosana?
Sijui kama nilimkosea, sijui nini ili happen.
Yuko Kisii pia yeye.
Yeye ako Nairobi.
Kwa hivyo mkiwa Kisii mkiwa mnaongea vizuri tu.
Vizuri.
Ehe.
Alipokuja Nairobi ndo vitu kabadilika.
Akafika hapa akawa mnyama bwana.
Oi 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 Jones, oi.
Ui, guy. Alipatana na kwa hela ya mjini.
Oi.
Kwa hivyo unasema tu vile aliland Nairobi ndo mambo ikaanza kubadilika.
Hey.
Alifika hapa akawa mnyama sasa hata kumsikia kuongea kwake ikawa change.
Hebu niambiaje Jones? Hii Nairobi anaishi mtaa gani ndo nikuambie vile kunaendaga?
Umdokezea mitaani. Ehe.
Anaishi mtaa gani?
Pipeline.
Oi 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 paipu.
Pipeline.
Guy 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 guy. Jones, uko na hope sama unaona tuwachane na hii story?
Mimi naweza mpigia tuone kama venye tutaamua.
Na ngoja nikuulize aje Jones.
Tusikie.
Unataka kuniambia mwaka mmoja tangu msichana akuja Nairobi, wewe pia umetulia tu hivyo hivyo hujaonana na kanyaboke fulani huko?
Sasa huyo mimi sijui.
Okay, wacha tumpigie mwanadada. Anaitwa nani Mkamburi?
Sawa.
Mwanadada hebu tukumbushe jina lake Jones tafadhali. Huyu mrembo wetu. Selina.
Oh.
Ay, hebu ngoja kidogo, nataka kuuliza. Na vile alikuwa anatoka Kisii kuja Nairobi, alikuwa anakuja kufanya kazi ama ni kusoma?
Kusoma kwa campus.
Ako campus.
Oi!
Ui, guy, campus gani hiyo?
Kampasi gani?
Kwa Mount Kenya.
Ai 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 ai.
Ay, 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 ako hometown.
Yuko home, huyo yuko home, usijali.
Hapa ni home. Usija
Tunaanza kutafuta huyu, hata tukimkosa kwa simu tutamtafuta physically huko Mount Kenya University.
tutamtafuta huko huko.
Sawa?
Acha tumcheki, acha
Sawa.
Yuko campus gani ya Mount Kenya?
tumtafute. Yuko campus ya main ama ya town ama wapi?
Ako ya mimi najua hiyo ya Mount Kenya, hiyo MKU.
Ya Nairobi. I think tu ni ile ya town.
Ama ni ya town, ni ya town, ni ya town. Ah, huyo tutamtafutia hapo ni home.
Haya, acha tumcheki. Acha tumcheki tusikie atasemaje.
Huyu Selina lazima apatikane bro.
I hope hajabadilisha namba.
Selina lazima apatikane Mkamburi.
She must tell us.
Even if he's sending you there, even if he's sending to all campuses za MKU, lazima we have to get Selina.
Kumtafuta mtanituma. Naenda. Aki naenda. Sijapenda kitu amefanya.
Sorry, the mobile subscriber cannot be reached.
Hey! I swear this babe changed her number.
Samahani, mteja wa nambari uliyopiga hapatikani kwa
Oh.
Hapatikani kwa sasa.
sasa.
Bro, Jones, unasikia mpaka namba iko mteja.
Yes.
Ngoja nikuulize aje Jones. The last time ile ambayo ulijaribu kucommunicate na yeye ni kama how many weeks, how many months?
Ilikuwa lini?
Tuliongea na yeye WhatsApp one week ago.
One week ago.
One week ago mliongea WhatsApp.
Ah, hiyo ni recent eh?
Ayo, ama maybe iko class eh?
Ameniblock sasa.
Maybe ali respond.
Nilimsalimia nikamuuliza unaendeleaje?
Eh.
Nikamwambia niko poa. Nikamuuliza za masiku, block ikaingia hapo sasa.
Uh-huh.
Block ikaingia hapo.
Eh.
Vile ulimuuliza za masiku akakublock.
Eh.
Wow. Wow.
Oi. Jones,
Eh.
Eh.
nataka nikuongeleshe kiboys. Sema boys.
Ni boy.
Nataka iseme tu na iseme, sema boys.
Boy.
Wacha nikwambie hivi my friend.
Eh.
Ukiona umeblokiwa, na hii ni boys talk tunaongea my brother, eh?
Eh.
Ukiona uliongelesha muyangs kidogo kidogo kakula block, ushakuwa replaced my brother.
Eh. Mm.
Wacha nisikudanganye.
That's the truth.
Ushakuwa replaced. Sasa naona wewe vile huko vile umeanza, unaanza kupiga simu anytime akiwa na mzeia. Wewe ushakuwa replaced my friend. Kile kitu utafanya, tembea tembea hapo Keroka, tembea daraja mbili, tembea Keumbu, tembea tembea hapo Suneka, tembea tembea Nyamira hapo hivyo, tembea Bonchari, tembea sijui wapi, tafuta replacement haraka haraka hapo, sahau.
Atafuta replacement.
Kile kitu utafanya my brother, eh?
Eh.
Wewe mtime akifunga shule, akikuja Kisii, jaribu kurenew tena contact.
Eh.
Alafu ziginzagangarangazang, akirejea Nairobi sahau.
Hakuna, imagine hakuna kurenew contract kwa sababu Jones
Imeenda.
Hiyo imeenda.
sasa hiyo ni ya Mwashumbe amekwambia.
Hii imeenda.
Mimi ngoja nikwambie kama Selina. Kama ni mimi na ningekuwa nimekuacha Kisii, alafu nimekuja Nairobi, nikapatana hapa na wajanja wa mjini. Ukweli ni kwamba anataka pengine kuexperience maisha mengine kando na yale maisha ya Kisii. So wewe kuna kitu hapa pengine amepatana na mjanja wa mjini, anamuonyesha mambo mengine ambayo wewe ukiwa Kisii haujakuwa ukimfanyia. So not only money, lakini pia pesa pengine iko, pengine ni mambo ya kwenda out, pengine tu ni ile lifestyle, pengine ni marafiki. Lakini the good thing is wewe bado ni mtu mdogo sana, you are young.
Yeah.
Jones
We una miaka mingapi mwanzo?
22.
22.
22.
Ah.
Ai, seriously?
Toka hapa, tanaanza kukupiga viboko.
Seriously, Jonas?
Nitakupiga mangoto wewe bwana.
22 ndo unataka kulia? You are still so young. Achana na huyo dem, yeye ashapata mtu mwingine huku mjini anamzengua and she has moved on.
Kwa ufupi Jones.
Unajua nimetoka na yeye mbali.
Ah, wewe hata kama mlitoka naye karibu, watu wanatokaga mbali.
Ah, mbali wapi?
Yeye alifika, wewe hujafika bwana.
Ai.
Toka hapa, mbali ni wapi?
Kwani ni ndoa?
Kwani mbali ni mbinguni?
High school.
Ah, we sikiza Jones.
Walitoka naye mbinguni.
Jones.
Ah, come
Yes.
Nimekwambia boys talk, huyu anakupaka mafuta katika mgongo wa
on.
Eh.
chupa.
What?
Umewachwa, umewachwa, period.
Umeachwa, umeachwa. That's the truth.
Tafuta mtu mwingine Kisii na wewe.
Ame upgrade.
Ah.
Sawa, Jonas, jipange, you are still young, unaweza kupata demu yote unataka na tena huyo demu utapata, she'll even be maybe better than Selina.
Jones. Jones.
Yes.
Wewe tafuta kakienyeji tu hapo haraka haraka Kisii, wewe tembea nako, sawa?
Bas.
Acha nitafuta hapa kienyeji.
Tafuta kakienyeji hapo ama
Eh.
Sawa.
aje.
Sasa Selina ashakuwa broiler.
Hai.
Sawa.
Selina ashakuwa demu wa mujini.
Ah, Selina ni Kembro.
Demu wa Nairobi.
Selina ni Kembro, unajua Kembro?
Alafu unaweza
Selina ni Kembro. Kembro ni mchanganyiko wa broiler na kienyeji.
Ya broiler na kienyeji. Sasa yuko tena naye amsha anakwambia aki kwe, hebu niache. Jana shida ananipigia simu hapa.
Lakini Selina, unajua tu utakuja hapa hivi katika practicals kwa studio karibuni.
Eh. Hey. Haya. Hii ni Ghostika.
Niko stika.